Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto unapoona kitanda chako ni kichafu au kina wadudu, ina maana ndoa yako sasa ina mashambulizi au mahusiano yako hayatasimama au yana vikwazo, kwa sababu unapoona kitanda, kitanda ni ishara ya mke na mme au ya wachumba. Sasa ukiona kitanda hakina miguu, ina maana mchumba wako hamtoweza kusimama au ule uchumba hautosimama au ile ndoa haitotokea. Au ukiona kitanda chako na umeoana na mume wako na mke wako mpo kitanda unaona kimevunjika, ina maana ile ndoa inaweza kuvunjika. Unapoona kitanda kina wadudu, ina maana ndoa yako itapata mashambulizi. Kwa hiyo mashambulizi yale yanaweza kuangalia, je, nini kilichotokea? Wadudu waliposhambulia nini? Wameng'ata, wamewang'ata, au walikuwa kitandani, au wamechafua mashuka, au wameharibu nini? Sasa unaweza kuona pia kitandani labda mashuka ni machafu, ina maana matendo yanayoendelea kwenye ndoa yako hayafai, labda kuna mtu anafanya vitu visivyofaa, lakini pia ni ishara ya kukosa amani kwenye ndoa yako. Lakini pia ni ishara ya kitanda pia kinaweza kukuwakilisha wewe, maisha yako, utulivu wako. Ina maana inaweza kuwa ni ishara ya kukosa utulivu kama wewe hujaoa au haujaolewa. Ina maana ni utulivu kukosa. Lakini kama uko kwenye mpango wa kutafuta mwenzi, ina maana Mungu anakupa taarifa kwamba utapata mwenzi, lakini ndoa yako itakuja kuwa na changamoto. Kumbuka Mungu anaweza kutufunulia mambo yajayo mapema tu, kwa sababu ndoto ni unabii. Unaweza kuwa ni unabii wa taarifa iliyoishapita au inayoendelea au ijayo. Kwa hiyo lazima tuelewe ndoto inasema nini na Mungu anamaanisha nini. Thank you.